Nataka nikumbushe nafsi yangu na ndugu zangu ambayo wanaoipenda hii da'wa, wanapenda manhaji ya Ahli Sunnati wal Jamaa, kwamba da'wa haitoendelea kwa kuwafitinisha watu, kuweka watu katika fitan. Da'wa haitaendelea kwa kuwafitinisha watu. Da'wa haitaendelea liannaka radadta ala fulan. Dawa haitaendelea liannaka bada'ta fulan wa hazabta fulanan. Dawa itaendelea kwa kushikamana misingi ya manhaji ya Ahli Sunna wal Jamaa, ala wa huwa alkitabu wassunna, wa nabdhu alfiraq walfitan wa ta'assub al'ama wal asabiyya waraa dhuhurina. Dawa itaendelea kwa kushikamana na misingi ya Ahli Sunnati wal Jamaa, ambayo ni kutegemea kitabu na sunna, wa bifahmi salafi hadhihi al-umma, na kuweka atafarruq na wanachama, ushabiki na kuwafata watu kibubusa. Hayo yote kama tutaweka nyuma ya migongo, ndo da'wa itaendelea vizuri, wa illa fala. Allah azza wa jalla nasema, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, msizozane mkaja kushindwa. Wala tanaza'u fatafshalu, mkizozana mtashindwa. Watadhhabu rihukum, na nguvu yenu itaisha. Kwa hiyo ahlu sunna wanatakiwa washughulishwe na ilmu na da'wa, lianna amama hadhihi da'wa a'da min ahli albid'a wal khurafat wal mushrikin. Sambele hii da'wa kuna maadui, kama yaqulu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah fi kashfi shubahat, wa min hikmati Llahi azza wa jalla an yaj'ala lihadhihi da'wa a'da. Miongoni mwa hikma yake Allah azza wa jalla ni kuijalia hii da'wa maadui. Allah azza wa jalla nasema, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min aljinni wal ins yuhi ba'dhuhum ila ba'din zukhrufa alqawli ghurura walau shaa rabbuka ma fa'alu fadharhum wama yaftarun. In kana Allah azza wa jalla qad hayya'a lihadhihi da'wa a'da, falimadha abna'u hadhihi da'wa yuqatiluna bainahum wa amamahum aduwwun au bal a'da? Kama Allah azza wa jalla ameandalia hii da'wa maadui, kwa nini wanaolingana kwa hii da'wa wapigane, wazozane, wafarakaniane? Kullu hadha bisabab alfitan wa qillatu alilm wa adam alnabdh alasabiyya walananiya wa taqlid alama wa tamassuk birrijali duna nusus. Hiyo yote inatokana kwa ajili ya ukabila, undugu, ushabiki na kushikamana watu kuacha maandiko. Ndio alikuwa akisema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la in taraktum sunnata nabiyikum la dallaltum, mkiacha sunna yake Nabii alayhi salatu wassalam mtapotea. Fasalamatu kulla salama fi tamassuk bisunna kama yaqulu Nabii alayhi salatu wassalam, fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Ambaye atakayeishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi. Basi dawa ya ikhtilaf atamasuku bisunna. As-saghiru yuwaqqiru al-kabir wal-kabir yarhamu saghira, mdogo anatakiwa awe na heshima kwa mkubwa na mkubwa awe na heshima kwa mdogo. Ikivunjika hii fala. Unzur ma jara baina as-sahaba min al-fitan wal-qital wa qad sababa safk dimai al-muslimin. Sababu gani? At-tahrish, التحريش، لأن أنك لا توافق فلانا في مسألة ما أو في قضية ما تحرش عليه، تحرش بينه وبين الناس. هذا ليس المنهج أهل العدل. Jamaanisha kwamba wafikiana fulani katika qadhiya ma, njoo wewe unamchonganisha na watu, bainahu wa baina الناس. وقلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. هذا ليس منهج أهل السنة والجماعة أهل الخير. احذروا الفتن يا إخواننا، وكان فتن وأهل الفتن watu wa fitan.
Hakadha natakiwa kuwa makini sana kwa hilo na kuizingatia sana, huko ndo dawa itasalimika, wa illa fala, bila hivyo hapana, itakuwa ni vurugu, watu watabaki wanazungukia fasi moja, hakuna wanafunzi, hakuna duat, inabaki qala fulan radda ala fulan wa hadhara fulan wa fulan. Allahu almusta'an, sallallahu as-salamata wal afiya.